Nimefunga safari kutoka bara hadi visiwani. Naam, ni mjini Magharibi jijini Zanzibar, na hapa niko fuoni. Naweza kusema nimepata ukaribisho mahusus na tutakuwa tunasimulizia nani. Yote hayo ni kufuatilia na kuungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Angela Mond. Mimi na mtazamaji wangu tunatamani kufahamu unani.
Kwa majina naitwa Ikrimah Petermax.
Naam. Ikrimah ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Musoma, Mara, eneo la CBD, Central Business Center ya Mkendo.
Naam.
Kielimu primary nimesoma shule ya msingi ya Cambridge, Nairobi. Sekondari nimesomea shule ya wavulana Mangu Boys High School, pia ipo maeneo ya Nairobi, mtaa wa Thika. Nimesoma nchi ya Uingereza, nimesoma chuo kikuu cha Gloucestershire, nimesoma masuala ya computer science, nimespecify kwenye software engineering.
Hongera sana.
Asante.
Ikrimah anaamini ni mapenzi ya Muumba yaliyomweka hai hadi kufika alipo, kwani isingekuwa hivyo huenda asingekuwapo katika uso huu wa dunia.
Baada ya kuzaliwa Musoma Mkendo, wazazi wangu, naweza nikasema wazazi wangu, lakini specifically niseme kwamba ni mama. Mama alinitelekeza siku hiyo nilikozaliwa. Nikaokotwa, wakaja wananchi, basi ndio wakakagua mtoto, wakampeleka hospitalini, hospitali ya Coptic ipo pale Musoma mjini.
Mwaka gani huo, Ikrimah?
Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 1994. Huyu Msamaria mwema, mama aliyeniokota, ndiye alifanya jitihada ya kunipeleka Good Shepherd Orphanage iliyopo mjini Nairobi nchini Kenya.
Ni kipi kilifanyika mpaka yule mama akaruhusiwa wewe Mtanzania ukaenda Nairobi kwa wakati huo, pengine kama yapo ambao uliwahi kusikia, kwa sababu ulikuwa ni mdogo, tunaweza kusema wa siku moja tu?
Okay, kuna ripoti ya polisi, kulikuweko na RB namba kwenye faili yangu ambayo nilipata kubahatika kuipata pale orphanage, kwamba alitoa ripoti, baadaye akakabidhiwa kukaa na mtoto. So sijajua kiliingilia nini kati mpaka akaamua kwamba huyu mtoto nampeleka Nairobi. Bado ni kitendawili kwangu na sijapata kuelewa kwa nini hakunilea Musoma, akaamua akanipeleka Nairobi. Nilipokelewa na ile orphanage na nikasajiliwa kikawaida kwa utaratibu wao.
Naam.
Ile orphanage ilikuwa imesimamiwa na Waholanzi.
Na vipi kuhusiana na majina yako Ikrimah? Mara naona hapo kuna Petermax.
Jina niliyosajiliwa nayo shuleni
Naam.
ni Henry Petermax. Na jina Henry, kwa taarifa tu kwamba mama aliyenileta ndio alinipa jina Henry. Petermax ni jina ya yule msimamizi,
Msimamizi wa kituo cha.
msimamizi wa kituo ndio alikuwa anaitwa Edwin Petermax Van Boet.
Naam. Na okay.
So ikabidi nitumie jina la pili maana palikuwa panahitajika.
Pale ndo kama kwa wazazi wako.
Nikaendelea kusoma pale kuanzia la kwanza mpaka la nane, wenzetu wanafikia la nane.
Naam.
Na baada ya kuhitimu la nane nikafaulu kujiunga sekondari. Na mimi nilikuwa mwanafunzi wa 14 katika mikoa ya Nairobi.
Hongera sana.
Na ndio nikaitwa kwenye shule ya Mangu. Ni shule ya kitaifa ambayo pia ni shule ya serikali.
Okay.
Basi nikabahatika kujiunga na kidato cha kwanza pale Mangu Boys High School.
Okay.
Nikiwa kidato cha tatu, wazo la kutaka kujua asili yangu ama nilikotoka ilinijia na ilinitawala sana, na ilifikia hatua kidogo niahirishe shule kwa sababu nimelelewa orphanage.
Kwa jamii, orphanage wanaona ndiye sehemu sahihi sana ya kulea mayatima, na wanaona ni sehemu salama sana ya kulea mayatima, lakini huo sio ukweli.
Kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu sio ukweli, kwa sababu zaidi ya kuwa tunalelewa, tunapewa mahitaji ya msingi, lakini tumeondoka kwenye jamii, hatupo tena kwenye jamii. Hata kama tunaishi nao, tunasoma nao, lakini tunakuwa tofauti kabisa. Kuna majina tunaitwa, ni wachache sana wanaoweza wakakuita kwa jina lako. Aidha utaitwa wewe ama utaitwa kutokana na mazingira uliookotwa. Mfano mimi niliokotwa na mbwa, asilimia kubwa nilikuwa naitwa mtoto wa mbwa. Wale wazungu hawakuwa na tatizo, lakini walioajiriwa kutuhudumia kila mmoja alipewa jina lake. Hili lilinipa shauku kubwa sana kutaka kujua nimetokea wapi na imekuwaje nikafikia hatua hii. Baadaye nikapiga moyo konde, nikasema ngoja nihitimu shule. Nilihitimu nikiwa na miaka 16. Basi pale nikawa na shauku kubwa sana kwamba kwa muda huu inabidi sasa nitafute asili yangu. Nilipata fursa kwenda kwa mmoja wapo wa assistant director,
Naam.
nikamuuliza kuhusu historia yangu, akanipa ile faili ya kwanza iliyoletwa nayo pale, nikapitia. Ila baadaye alisema huyu mwanamke aliyekuleta aliahidi kwamba atakuwa anakutembelea kila siku, kila mara. Basi nikasema ilmradi mimi sio wa huku, ngoja nifanye jitihada nirudi, labda nahangaika huku Nairobi, kumbe familia yangu wapo Tanzania. Kama mimi mzaliwa wa Tanzania, basi nifanye jitihada nirudi Tanzania.
Sawa sawa.
Baada kama mwezi mmoja, kile kituo ilikosa usimamizi.
Kwa nini Ikrimah?
Yule Mholanzi alikuwa ashafariki na waliobaki wakawa wanaifanya kama mazingira ya biashara, na watoto wakawa hawapati tena mahitaji, wengi wakarudi mitaani, na mimi mmoja wapo nilirudi mitaani. Wakati nahangaika mitaani, matokeo yalitoka na nashukuru Mungu nilifaulu kujiunga na kuitwa kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kwa ajili ya kwenda kufanya medicine, na nikafuata utaratibu yote ya usajili na nini.
Ndio. Wa usajili,
Basi kafikia hatua sasa kupata mkopo. Sikubahatika kupata mkopo. Kasema kwa taarifa tulizonazo, wewe ni Mtanzania, labda usome, lakini usome kama parallel student, ina maana ujitegemee. Sasa kwa mazingira yale kapiga hesabu kasema hili ni kitu ambacho hakiwezekani.
kwa sababu kwa wakati wote ulikuwa unategemea huduma za kituo ambacho sasa kimetawanyika.
Kisema sambaratika. Nilitafuta hela kwa nguvu zote. Bahati nzuri mle kituoni tulikuwa tunafundishwa vitu vingine kama ufundi. Nikafundishwa ufundi wa kushona na ufundi wa kutengeneza friji. Basi nilitumia ujuzi wangu wa ufundi nguo, nikawa napata kibarua kidogo kidogo, nikapata hela, nikapata kufunga safari kutoka Nairobi kwenda Musoma. Nilifika mkoani Mara, kitu cha kwanza ni kwamba nilifika kituo cha polisi Mkendo,
Pale ambapo ndipo uliporipotiwa kwa mara ya kwanza baada ya kuokotwa.
na ndio
Naam, ikawaje hapo?
ilitafutwa faili yangu, na ni muda mrefu kutoka 1994 mpaka 2010 wakati huo. Basi ikawa ni mitihani kweli kweli, lakini kwa bahati kikapatikana vipande.
Kapatikana vipande, akasema sasa taarifa hii tunayo, lakini huyu mama hakupatikana. So ikabidi niingie tena mitaani. Kwa watu naulizia, natembezwa mitaani.
Jina lake pengine ulipewa polisi?
Ndio, alikuwa anaitwa Rose Daniel. Nilienda mpaka Musoma visiwani, ndio tukapata taarifa kwamba huyu mama alianza biashara ya dagaa. Baadaye mara ya mwisho ilisemekana yupo Zanzibar. Wengine wanasema hapana, siku hizi anapatikana Kahama. Sasa kwa sababu mimi mtafutaji, inabidi nitafute nifike Kahama. Unatafuta hela, sio kwamba mtu anakupa hela. Sawa, kulikuwa kuna Wasamaria wema wanaweza akakupa hela kidogo kwa ajili ya chakula tu, lakini ilikuwa haitoshi usafiri. Kwa maelezo niliyopewa, tukapata jamaa moja ambayo ni mtu wa nyumbani kwao
Mlifika Kahama sehemu gani kama unakumbuka?
Kahama. Nilifika Kahama mjini, maeneo ya Posta.
Sawa sawa. Ukaambiwa pale.
Tuliteremka mtaa mmoja inaitwa Majengo.
Sawa sawa.
Kaambiwa huyu mama huyu Birosi yeye alikuwa anafanya biashara, lakini siku hizi hafanyi tena biashara, yupo Zanzibar.
Naam.
Nikasema ha, sawa, kama yupo Zanzibar, kama una namba yake ya simu sawa. Akatusaidia namba ya simu. Nikawasiliana na Birosi, nikatoa taarifa, bwana mama, ndio mimi nishatoka Nairobi, hapa nilipo na kutafuta mamangu. Ah, mwanangu, basi fanya jitihada uje.
Na yeye akakuhakikishia kwamba ndiye.
Ehe. Fanya jitihada uje Unguja. Nasema haya basi, ngoja nitafute hela nije Unguja.
Naam.
Basi kabidi niishi pale Kahama kama mwezi mzima. Wakati natafuta hela, nilikuwa naishi kwa mzee mmoja anaitwa Jackson. Basi nimekaa kwa yule mzee, nafika tu kwenda kulala mchana, labda kama ana kazi ya pale kumsaidia, namsaidia kidogo. Ndio hivyo changamoto, ili mradi hata ukifanyiwa uhuni, ufanyiwa ubaya, unavumilia. Ni wachache sana ambao wana uwezo wa kupokea yatima na kumuona kama mwanaye, ni wachache sana, lakini asilimia kubwa wanaona kama vyombo vya kutumika. Pitia mazito sana, na ndio sababu asilimia kubwa tuliotoka kwenye orphanage huwa tunanyamaza, hatutaki kusema, maana tuna hofu kwamba mtu atatumia hali yako kukudhalilisha, kukukandamiza. Kwa 2011 basi nilivyofika Unguja, njiani nilikuwa nawasiliana naye, lakini nilivyofika Dar nikamwambia mama, nimefika Dar na nimekata boti.
Naam.
Nakumbuka nilikuja na boti ya Seagull. Basi akanihakikishia kwamba mwanangu wewe njoo utanikuta Mwembeni, wewe tafuta eneo na kuna kituo cha polisi inaitwa Madema, nyuma yake kuna sehemu inaitwa Miembeni, njoo nitakupokea. Basi kesho yake, maana nilifika jioni, kabidi nilale pale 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 bandarini.
Ndio.
Kesho yake alfajiri ndio tukatoka, asubuhi tukatoka na boti. Tafuta namba hamna. Nilitafuta sana namba, lakini kwa sababu alikuwa ashanielekeza yupo maeneo fulani, alafu nilikuwa na picha yake, basi nikasema ngoja tu nifike, basi nitaulizia.
Unaposema ulimtafuta sana kwenye namba hakupatikana ama mlipotezeana mawasiliano?
Hakupatikana.
Wala simu kuita haikuita tena?
Simu kwa haipatikani mpaka kesho, ile simu haipatikani. Nilifika mpaka Miembeni, ulizia, nikaambiwa huyu mama mbona hatujamuona hapa? Asema basi kwa msaada niende kituo cha polisi. Nikaenda kituo cha polisi Madema. Kafika Madema nikatoa maelezo, wakasema ngoja tutume maaskari wamtafute. Alitafutwa sana lakini
Taarifa zake hazikupatikana.
hazikupatikana. Nikabakia kwenye ile hali ya sitofahamu tena kwamba Kumbe huyu mama naye ndio hivi kanitelekeza, nimekuja mbali huku.
Na alikuhakikishia kabisa alikuwa ndiye.
Ndiye, maana alinipa na historia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwanangu mimi nilikuokota, ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa naenda shambani.
Ni zile zile zinazofanana kabisa na ambazo uliambiwa kule. Sawa sawa.
Nikahakiki kwamba kumbe huyu ndiye.
Sawa sawa.
Lakini at long last
Hakupatikana tena
hakupatikana tena. Sasa sijajua kama alikuwa Unguja kweli ama alikuwa kwingine, kwa sababu alitafutwa sana na vyombo vya dola, lakini hatukupata kumuona tena huyo mama, na sijamuona mpaka leo.
na vyombo vya dola. Ikawaje baada ya hapo Ikrimah?
Ndio nikapata msaada wa walezi wangu. Pata msaada wa walezi wangu, wakanipokea kama mwanao, na kweli pata faraja kubwa sana, kwa sababu mwanzo nilikuwa nakataa kutokana na niliyoyapitia nyuma, kwa sababu wengi ambao niliwapitia kwenye mkono wao walikuwa wananiona kama kijakazi. Sikukuwa na hadhi yoyote ya kuonekana kama mtoto wa familia yao. Kazi yangu ilikuwa ni fanya kazi za ndani, fanya usafi wa ndani. Kama punda, afadhali punda anaweza unamtumia afu baadaye unamtunza, lakini hawakujali kwamba anaumwa, hawakujali kwamba huyu ana maumivu, amepitia mengi, hawakujali. Lakini nashukuru nilikuja nikapata walezi. Nasema Mungu alikuwa na sababu ya mimi, alikuwa na sababu ya mimi kuja Unguja. Alijua kwamba faraja nitapata Unguja.
Ilikuwaje pengine kukuhakikishia usalama
Nilianza kwa kufanya kazi, walinitafutia eneo, nikawa nafundisha kama mwalimu shule moja inaitwa Unique. Nafundisha pale, baadaye ndio wakanikaribisha baada ya kujenga mazoea nao,
na wewe kuwaamini tena
na mimi kuamini na kujenga mazoea na wanae, basi nikahisi comfortable kwamba kweli hapa nimepata walezi, nimepata walezi.
watu wazuri?
Na walipokuwa wanaishi na mimi na tabia zao katika au mienendo yao kidini ndio iliyonivutia sana mimi kuwa Muislamu, na nikaamini kwamba nitapata faraja iwapo nitafahamu na kujua Mwenyezi Mungu. Nikaamua nikaslimu.
Ilikuwaje baadaye hadi mazingira ya kupata elimu nyingine ya juu?
Nilivyoendelea kufundisha pale, baba akaja na wazo kwamba mwanangu, vipi usiendeleze elimu yako?
Naam.
Ushatulia mwanangu, kwa nini usiendeleze elimu yako? Akasema natamani sana, lakini elimu ya juu inahitaji hela. Basi akanipeleka chuo kimoja inaitwa ZCBM, ipo hapo Mchina Mwanzo.
Okay, cut kidogo. Naam.
Basi nikaenda pale nikaanza kusoma PCIP, Professional Computing and Information Processing, kwenye ngazi ya Advanced Diploma. Nikaendelea pale kupitia kile chuo ndio nikapata sponsorship, nikapata ufadhili ya kwenda kusoma nje ya nchi.
Hongera sana.
Asante.
Ilikuwa mwaka gani huo wakati unaelekea kwenda kusoma masomo yako?
Hapa nimetoka 2013 kwenda kusoma Glasgow. Tuition cost ilibebwa na malazi, insurance pia ilibebwa kwenye sponsorship.
Naam.
Lakini fare na hela zingine ilisimamiwa na wazazi wangu.
Naam. Ulibase kwenye nini zaidi?
Nilibase kwenye softwares. Nilibase kwenye computer softwares. Na intention yangu ilikuwa kwamba nifanye criminology forensic.
Hiyo inahusikana nini zaidi nyinyi wasomi? Maana ni eneo lako mimi ambalo siwezi kujibia.
Ndio, inahusika na upelelezi wa teknolojia. Na background yangu ama historia yangu ilikuwa inanisukuma sana Nifanye hili. Lakini chuo kilikataa. Nikasema kuna baadhi ya courses ambao huwezi ukafanya wewe kama raia.
Okay.
Lazima uwe recommended na aidha umetoka kwenye forces ndio ufanye.
I mean, vikosi vya usalama.
Vikosi vya usalama ndio upate kufanya hiyo course.
Sawa sawa.
Lakini sikukata tamaa, nikafanya at least baadhi ya modules za hizo course na baadaye nika graduate as a programmer.
Na ukafaulu zaidi.
Nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Vipi baada ya kuhitimu sasa?
Baada ya kuhitimu nilirudi nchini hivyo hivyo kwa magumashi.
Kwa nini unasema magumashi?
Kwa sababu baada ya kuhitimu kwanza nilirudi, sikurudi moja kwa moja kutoka Uingereza kurudi Zanzibar. Nilitoka Uingereza kwa sababu nilitaka nikirudi nyumbani niwe nina kazi. Nikatoka Uingereza kupitia marafiki nikapata kazi Botswana. Nikaenda Botswana. Kazi yangu ya kwanza nilianza kufanya Botswana. Nikafanya ile kazi Botswana,
Ukibobea kwenye eneo gani zaidi?
nilikuwa kama data manager. Nikatoka Botswana nikaenda Uganda.
Naam.
Ile miradi ilikuwa inafanywa Entebbe. Baadaye kufika pale nilifanya kazi kama wiki 3. Wiki ya 4 wakati ule ndio ulitokea majanga ya corona.
Naam.
Wiki ya 4 tukawa isolated wanne wafanye kazi. Kwa isolated kweli hatukupata huduma na wenzangu watatu wote walikufa.
Pole sana.
Basi ilivyotokea janga hili ikabidi nifanye ways.
Naam.
Akasema nisije nikafa wasijue nimekufa wapi.
Naam.
Ngoja nifanye utaratibu niwajulishe. Basi nikaomba simu yangu, maana vitu vyetu vyote vile walibaki nao, sie tukaingia vile tuna nguo zetu hizo tulizovaa. Basi nikaomba simu tena kiwiziwizi, maana ni kama vile walikuwa wanakatazwa. Nikaomba simu nikapata kuwasiliana na baba. Baba, niko kwenye mazingira haya. Kaniambia, mwanangu, hebu fanya jitihada basi, kama inawezekana utoke uje. Kweli baba alinipa ushirikiano sana. Nilitoka pale, nilitoka kwa kutoroka. Katoroka nikaja mpaka nchini, nilipitia boda ya Mtukula. Alinitoa hofu, akaniambia, mwanangu, cha muhimu uzima, ili mradi umerudi una elimu yako, kazi utatafuta. Basi nikamwambia baba, basi ngoja nikusaidie kwenye mojawapo ya miradi yako. Ndipo sasa hivi, mwanzo alikwambia kwamba mimi mfugaji mkulima, kweli nimejikita.
Ukiwa mtu ambaye umepitia misukosuko ambayo si kwa ubaya watoto wengine yatima wanapitia, wewe una ushauri gani kwanza kwao
Kwanza asilimia kubwa mayatima tunakufa kisaikolojia. Niwape ushauri kitu kimoja, kwamba usiposema hautosaidiwa, na ukiishi nao kwamba unaabudu ile hali kila mara, basi utajikuta kwamba hata kwenye maamuzi haiwi vizuri. Kumbuka ilifikia hatua hata mimi mtu mwanamke alikuwa simpi nafasi kusema mbele yangu, zaidi ya elimu yangu na uelewa wangu, lakini nilikuwa namuona mwanamke kama mtu ambaye hafai. Kwa nini? Nilikuwa namfananisha kila mwanamke na mamangu huyo mzazi.
na kile kilichokutokea? Vipi shauku yako bado ipo? Unatamani pengine kungekuwa kuna uwezekano siku moja ungeweza kumuona mama au
Hakuna binadamu asiyependa, yani anayeweza akachukia kwamba asione mama. Hata mimi natamani nimuone alikuwa anafananaje, kama yupo anafananaje, ana tabia zipi, ana sauti gani, je, anafanana na mimi?
kama yupo?
Na labda umuulize, upate fursa umuulize maswali, baba ni nani? Kwa nini ulifanya hii? Lakini inafikia hatua muda fulani unasema bora asipatikane kwangu mimi, lakini kwa sababu ataibua vitu ambavyo tayari ushajifunza kuyaacha yaende. Nashukuru Mungu, Mungu kashanipa mama, kashanipa baba, na washafanya jukumu kubwa sana kunifikisha mpaka hapa nilipo.
Shukran. Angela Mondi, Hello Weekend.